Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu na wanafunzi wa Yesu wanaopenda kujifunza na kutafakari neno la Yesu Kristo aliye hai. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Nichukue nafasi hii ya kukukaribisha kwenye kipindi chetu kinachosema Amka na Bwana au Anza na Bwana. Kipindi kilichopita nilisema tutakwenda kutafakari habari za Roho Mtakatifu na karama zake na tunda la Roho tukipata nafasi, na hata harama zinazoandamana na Roho Mtakatifu. Sasa leo nataka tu niendeleze tu mambo machache kuhusu katika karama za Roho. Ndugu mpendwa, kuhusu katika karama za Roho, zipo karama za aina mbalimbali zinazotolewa na Roho Mtakatifu ambaye ni Roho mmoja. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 na ule mstari wa 8, na utaona hizi karama zimetajwa hapo, ziko 9. Unahitaji uzielewe vizuri, unahitaji uzifahamu vizuri. Ukizielewa vizuri na kuzifahamu vizuri kwa undani, hizi karama zinakusaidia sana kwenye maisha yako ya Kikristo. Hautakuwa mtu wa ovyo ovyo, hautakuwa mtu wa ajabu ajabu, utakuwa mtu mwenye nguvu sana. Na hizi tumepewa ili tuweze kulijenga kanisa, tuweze kulitengeneza kanisa, tuweze kuimarisha kanisa, na sisi kwa sisi tuweze kujengana. Lakini bahati mbaya Wakristo hatuko tayari kujifunza habari za karama za Roho Mtakatifu kwa undani sana na kwa kina sana. Wakati mwingine mafundisho yetu hata watumishi yamekuwa mafundisho hafifu, mafundisho aba. Yatupasa tufundishe watoto wa Mungu kuelewa vizuri karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, unapokuwa unatafakari karama za Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza ambacho tutakwenda kukitafakari ni juu ya wale watu watoao uwezo wa kujua njia isiyo ya kawaida kwa nguvu ya ufunuo. Yaani tunakwenda kutafakari kwamba kuna watu wanaoweza kuwa wamefunuliwa juu ya uwezo wa kujua mambo kwa jinsi isiyo ya kawaida kwenye ulimwengu huu, kwenye dunia hii, kwenye maisha yetu ya Kikristo, kwenye ufasi wetu. Kuna watu wanajua mambo ambayo siyo hali ya kawaida. Kwa hiyo mambo haya ambayo wapo watu wengine wanaoyajua na kuyafahamu na kuyaelewa katika hali ambayo siyo ya kawaida, isipokuwa tu lazima ukutane na nguvu ya Mungu. Kuna watu hawajui yanayofanyika na kutendeka kwenye dunia hii, kwenye ulimwengu huu. Kwa hiyo kama unatamani kujua, unatamani kufahamu, unatamani kuelewa, Mambo yasiyo ya kawaida. Lazima utamani kujifunza karama. Tamani kujifunza karama ya ufunuo. Maana unapojifunza karama ya ufunuo ndipo unapokwenda kujua mambo ambayo siyo ya kawaida, mambo yaliyofichika kwenye hali ya kawaida. Unakwenda kuyafahamu, unakwenda kuyaelewa. Ndio maana ya kujua kwamba huwezi ukajua mambo ambayo siyo ya kawaida kwenye macho ya kawaida. Kwa hiyo ndivyo vitu tunavyokwenda kutafakari, tunakwenda kujifunza. Mtoto wa Mungu, nikukaribishe, nikualike katika kipindi hiki ukapate tu kujua mambo ambayo siyo ya kawaida yanayoweza kufanyika na kutendeka kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoto zako, kwenye maisha yako ya kila siku, kwenye kipato chako unachokipata ukioni kinafanya kazi. Ni lazima upate kujifunza karama, ndipo unaweza kuyajua hayo mambo ambayo sio ya kawaida yanayotokana na karama ya nguvu ya ufunuo. Na tutakwenda kuomba. Semina hii itakuwa ni kuomba sana. Kwa hiyo nikukaribishe, karibu upate kuelewa, upate kujua mambo ambayo sio ya kawaida kwenye maisha yako ya Kikristo. Mungu, mtoto wa Mungu akupiganie sana, akupe nguvu ya kujua kwenye maisha yako ya Kikristo. Bila kukupa nguvu ya kujua, maana yake wewe hauna nguvu ya ufunuo kwenye maisha yako ya Ukristo. Nakumbuka kama nilivyosema, tumepewa hili kulijenga kanisa, tumepewa hili kujengana. Kwa Mungu akufungulie milango, akupe hamu na kiu ya kutamani kujifunza neno la Mungu, kutamani kutafakari neno la Mungu kwa utulivu sana. Baraka za Mungu zikakufunike na kukuatamia na kukupigania na kukulinda na kukutetea kokote unakokanyaga, kokote unakopita, kokote unakokwenda. Mungu awe pamoja na wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.